Hey guys, mambo vipi? Karibuni darasani. Kama wengi ndo first time, kama ndo first time, this is how the session is and huwa tunafanya session za hivi ili kurahisisha ile interactiveness, watu waweze kuuliza maswali. Unajua kuna tofauti ya kumfundisha mtu kwa mbali akiwa kuoni na kuna tofauti ya mtu akiwa anakuona. It's easy kuinteract na wewe akiwa anakuona. Kwa hiyo ndio maana tumefanya session hii ya live session kama hii ili uweze tuonane, tu interact, tuulizane maswali. Lakini kuacha hivyo inakuwa ni rahisi hata kwa wengine ambao mjawahi kutumia Google Meet, so you get to understand and experience inavyokuwa. Hata wewe unaweza ukafanya session zako kupitia huku. Justina, sisikiki, tunaomba kuelekezwa wapi? Justina, kama husikii ni sauti ya simu yako, ongeza sauti ya simu yako tu utasikia. Wengine wote mnasikia vizuri? Wote mnasikia vizuri?
Eh, tuna mimi nasikia kwa upande wangu.
Okay.
Sasa tunaongea.
Wengine
Mimi nasikia pia mwalimu.
nasikia.
Eh.
Justina, umeshasikia sasa? Maana wewe ndio umesema usikie.
Mi pia nasikia mwalimu.
Wote tunasikia. Chini kwenye hizi button unazoziona kuna button ya kamera, unaweza ukaibonyeza ukazuia. Ukibonyeza hivi unakuwa hauonekani, ukitoa unaonekana. Alafu kuna button ya mic, unakuwa hausikiki, ukizuia mic huwezi kuongea ukasikika. Lakini pia kuna button ya mkono. Let's say tunazungumza mada katikati, ukasema labda nina swali au na kitu nataka kuchangia, utabonyeza alama ya mkono, itanyosha mkono kwamba unataka kuzungumza. Ukibonyeza alama, kuna mkono umekaa hivi, so ukibonyeza mkono itakuonyesha unataka kuzungumza au kuchangia kitu, ili kutengeneza smooth yani darasa ambalo ni nzuri, tunaweza tukachangia mada bila kuwa na fujo. Kwa hiyo na the idea ya kuwa nafanya madarasa kwa watu wachache ni kwa sababu mimi nataka darasa ambalo Sara ataniuliza maswali, Noel ataniuliza, Bright ataniuliza, Glory, Happy, Dionysus wote mtaniuliza na nitawajibu wote. Sio kama milioni 3 mtu anauliza swali nashindwa kumjibu. That's why we are selecting very few people ili tuweze kufanya darasa ambalo ni interactive lakini ni kind of VIP fulani hivi. Now, hii session tutaifanya kwa 21 days, lakini katika siku 21 tutakuwa tunaingia online, tunafanya madarasa, tunapeana assignment, tunazikamilisha and kingine kuacha hivyo tunakuwa pia tuna zile assignment mnazozifanya unazifanya kwenye biashara yako moja kwa moja. Kama huna biashara unaweza ukaendelea kupractice kawaida. Mfano, madarasa mengi tunaofanya sisi, tukikupa assignment, tunakupa assignment ambayo ukiifanya kwa wakati huo inakuwa unaipush biashara yako. Kwa hiyo assignment nyingi tunazozitoa ni assignment ambazo zinalenga kupush biashara yako. Mfano, tukisema tutengeneze content, assignment ni kutengeneza content. Ile content unayoitengeneza ni kwa sababu ya biashara yako. Tukisema assignment labda tufungue mtandao fulani, ule mtandao ni for your business. Kwa hiyo jitahidi assignment msifanye. Sisi tutakupeni 50% na nyie mtakamilisha 50%. 50% yetu sisi ni kukupa knowledge, 50% yenu nyie ni kutendea kuifanyia kazi ile knowledge. That's it. Kwa hiyo usitegemee upande wetu sisi, tunakupa knowledge, tunakupa na namna ya kufanya na maarifa. Wewe chukua ile knowledge ifanyie kazi. Matokeo yanatokana na nyie na sisi kwa pamoja, sio sisi peke yetu. Kwa hiyo nikikufundisha kitu kifanyie kazi, nikikupa assignment ifanyie kazi. So darasa letu lina makundi matatu kwa sababu ni siku 21, tutazigawa katika siku saba saba. Siku saba saba saba. Siku 7 za mwanzo itakuwa ni topic inaitwa lead generation. Lead generation. So lead generation normally inahusiana na brand awareness. Najua ni terminology ngumu ngumu, lakini ya kwanza lead generation ni kujenga ufahamu wa biashara, ni kutafuta kujenga traffic, kujenga engagement au kujenga traffic ya watu ambao kwa lugha nyingine unaweza kusema ni followers, interaction na vitu kama vile. Kwa hiyo tunataka to generate as more people as possible kwa ajili ya biashara zetu. Step ya pili ambayo inakuwa siku 7 zinazofuata itakuwa kuhusu lead nurturing. Lead nurturing maana yake ni kuanza kuestablish au kuivunja ule ukuta wa barafu ili sasa watu waanze kukusemesha Na wewe uanze kurespond, uanze kupiga simu, na wewe uanze kupokea, wakutumie DM ujibu. Kwa hiyo ndo topic ya pili, lead nurturing. Alafu topic ya tatu kubwa itakuwa ni lead conversion. Lead conversion, ambao lead conversion inakuwa lengo hasa sasa ni kubadilisha watu kuwa wanunuaji. Social media marketing ama digital marketing ina hizi hatua tatu tu, regardless wapi kitu gani unataka kufanya, biashara yako ni kubwa kiasi gani, wewe uko level gani, inatakiwa itakuwa ina step tatu. Step ya kwanza ni generating your leads, ya pili nurture your leads, step ya tatu ni convert your lead. Lead ya kwanza ni kutengeneza watu ambao wale watu utajenga nao mahusiano na utaestablish trust. Alafu ya tatu utafanya nini? Utawabadilisha sasa kuja kuwa wanunuaji. Kwa hiyo every social media marketing, every digital marketing inagawanyikaga sehemu hizo tatu. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tuna siku 21, siku 7 za mwanzo itakuwa ni generation, ya pili itakuwa nurturing, ya tatu itakuwa ni conversion. Conversion ni kubadilisha sasa waje kuwa wanunuaji. Hizo topic tatu. Katika hizi majuma matatu kutoka kuna assignment. Katika hiyo topic ya kwanza, mfano generation, ina topic zingine kadhaa ndani yake. Kuna topic ndani ya kama saba nadhani zingine ambazo zinabeba hiyo topic ya generation. Kuna topic ya kwenye nurturing, kuna topic zake tano. Kwenye topic ya conversion kuna topic zake tatu. Kwa hiyo ndani ya hizo topic kuna subtopic zingine ambazo tutazisoma na tutazifanyia kazi. Hili darasa jamani, zaidi ya 60% ni kufanya kazi, yaani ni kutenda, kufanya kazi, ni kutenda, kufanya kazi. Tunasoma ndio, lakini kuna assignment kibao mtazifanya, na hizo assignment sasa ndo matokeo yenyewe tunayotaka. Kuna taarifa nimeiacha. Yes, kwenye darasa unaweza ukaruhusiwa kuuliza maswali, unaruhusiwa unaweza ukauliza swali, ukachangia maoni, tuka collaborate, vitu vinaruhusiwa. Lakini kingine pia kwenye darasa letu tuna rekodi. Kuna session ambazo nilikuwa sitaki kusema kurekodi kwa sababu mtaondoka darasani msubiri turekodi, itakuwa ina maana ya live class, inatakiwa tuwepo darasani. Kwa hiyo ile kurekodi kwa sababu tu ya referral, baadaye wewe uiangalie ile video kwa reference kwamba nimekuwa namsikiliza naongea hichi, ngoja nikamsikilize vizuri alimaanisha nini. Kwa hiyo zile record tutakuwa tunawapeni linki, mnaenda mnaangalia, au unakuwa baadaye unaweza uka revise kile ambacho tumekisoma ili uelewe zaidi. Taarifa nyingine niloacha ni yeah, hizo ndo taarifa ambazo so far kwa ajili ya darasa hili. Swali kama lipo before we start. Swali kama lipo? Hamna swali? Haya, kama hamna swali basi tuanze. Tuanze leo tufanye introduction ya our course. Hata kama tutasoma rasmi, lakini we just do the introduction ili kila mtu awe on board, tujue kabisa tunasoma nini na kita impact vipi biashara zetu, kitaongeza nini katika biashara zetu. That is very important. Haya, the idea ya kuanzisha hili darasa ni kwa sababu ya mabadiliko makubwa ambayo yametokea na yanaendelea kutokea, na darasa hili ilikuwa ni ili uweze kuijenga 2025 iwe mwaka wako kutofauti kwenye malengo yako ya kibiashara, hasa hasa kwenye biashara yako mtandaoni. Na lengo la darasa hili hasa ni kwa sababu kama mmeona sasa hivi yule msemaji wa Instagram anaitwa Mr. Moser. Moser amezungumza kuhusu mabadiliko ya Instagram, mabadiliko ya Facebook, mabadiliko ya WhatsApp. Lakini pia Mark Zuckerberg pia amezungumza kuhusu mabadiliko hayo. Lakini pia TikTok pia Mr. Shaw naye amezungumza kuhusu mabadiliko ya TikTok. So mitandao yote duniani imefanya mabadiliko makubwa sana. Labda nikuambie badiliko mojawapo ambalo utalielewa. Mitandao ya kijamii imefanyiwa restrictions nyingi, yenyewe imefanyiwa restriction. Ndio maana Mark Zuckerberg alikuja akazungumza hadharani akasema, mmetubana sana, mmeturestrict sana, na sisi sasa hivi tunataka tuwe huru, tuongee tunachojisikia.
Hatutaki masuala ya political overview sio nini, hatutaki. Ina maana naye amechoka. Lakini namba mbili, Instagram wanasema wanapushi content zenye creativity ndani yake. Maana yake ni kwamba ukiwa mbunifu ndo content itapushiwa. Kurekodi video yako tu umerekodi from nowhere na iposti hapo, hawana mpango nayo. Kwa hiyo wanapushi content ambazo zina ubunifu ndani yake. Hiyo ni kitu cha pili. Kitu cha tatu, mabadiliko yaliyopo mengine ni masuala ya paying ads. Matangazo ya kulipia ya sponsored ads sasa hivi yanafanya vibaya na yataendelea kufanya vibaya kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, sasa hivi mitandao inawaruhusu watumiaji wengine kutoa hela fulani ili wasionyeshwe matangazo. Sasa hivi mitandao inaruhusu watumiaji wengine kutoa hela fulani ili wasionyeshwe matangazo. Kwa hiyo wewe unalipa hela tangazo watu waone, na watu wanaruhusiwa kulipa hela wasione tangazo lako. Umeona? So ni kama vile wanatuchezesha, wanatuchezea, sijui nikuelezeje. Yaani kama sisi kama vile I don't know. So ile sio kitu poa, ndio maana hata matangazo yanakuwa yafanyi vizuri siku hizi kama mmenotice. Sasa nini kinachofanya vizuri sasa hivi? Kinachofanya vizuri sasa hivi ni creativity, ubunifu. Na katika huu ubunifu ambao unafanya vizuri, ndani yake lazima kuwa kuna kitu kinaitwa storytelling. Katika huu ubunifu unaofanya biashara zifanye vizuri mtandaoni, kuna kitu kinaitwa storytelling. Storytelling ni uwezo wa kukamata hisia za watu, kukamata hisia, kuamsha msisimko na kuresonate, yani ukifanya storytelling mtu anafanya ah, ndo maana mimi hivi, ah, kama fulani, yani anaelewa zaidi kwa uharaka kuliko ikiwa ni content kawaida. Kwa hiyo lengo la darasa hili ni kukuambia kwamba social media na digital marketing ya 2025 so ile marketing ya 2024, 2023, mambo yamebadilika sana. Kwa hiyo na wewe sasa lazima uendane na yale mabadiliko, la sivyo utaachwa. Lakini lengo lingine la kuanza andaa darasa hili ni kwa sababu ya kukuambia kwamba sasa hivi hatutegemei single platform. Sasa hivi hatutegemei single platform. Hauwezi ukasema napambana na Instagram nitoboe. Hapana, tunasema tunapambana na TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi audience imekuwa scattered. Yani utakuta watu wako TikTok hawako Instagram. Utakuta watu wako Instagram hawako TikTok. Utakuta watu wako Twitter, mtandao wa X, hawako Instagram wala TikTok. Kuna watu wako YouTube hawana mpango wa Instagram wala nini. Kuna watu so scattered, imebadilika, imetawanyika ile audience. Kwa ile audience kama imetawanyika, lazima sisi tukae tu select possible platform ambazo sisi tunaweza tukazitumia na tukafikia watu wetu. Kwa hiyo lengo pia lingine ni kukuonyesha kwamba hatutegemei platform moja, tunategemea multiple platforms. Mfano, kama umezoea matangazo ya kulipia sponsored ads, kwa nini hujafanya TikTok? Kwa nini hujafanya YouTube? Kwa nini umefanya Instagram peke yake? Kwa hiyo ina maana unafeli kwa sababu unafanya Instagram peke yake. Fanya TikTok, fanya YouTube, Google AdSense zile, ili si umetegemea matangazo kulipia? Lipa katika nyanja zote. Lakini pia lengo la darasa hili ni kukuelekeza aina ya content ambazo zinafanya vizuri by 2025 na aina ya baadhi ya vitu ambavyo unabidi uviepuke, la sivyo vitakuchelewesha sana 2025. So baada ya darasa hili nini unatarajia kupata? Baada ya darasa hili natarajia kila mmoja ataelewa sasa kitu kinachoitwa cross share marketing. Cross share marketing ni kufanya biashara katika mitandao yote at the same time na hautumii nguvu kubwa. Cross share marketing ni kuweza kutumia platform zaidi ya moja, kutumia channel zaidi ya moja, kutumia resources zaidi ya moja, kutangaza biashara yako yet hautumii nguvu kubwa sana. Lengo la kwanza ambalo utapata baada ya darasa hili ni hiyo. Kitu cha pili ambacho utapata baada ya darasa hili ni uwezo wako wa kuinadi biashara kwa style tofauti compare na tulivyokuwa tunafanya 2025. Tulikuwa tunasema tu hey guys, mzigo umeshuka au hii bei kadhaa bei kadhaa. So I want you to develop a new skill ya kuinadi biashara yako, not the same ulivyokuwa unainadi 2025, 2023, uinadi katika mtindo wa tofauti. Lakini namba tatu, nataka baada ya darasa hili uwe umepata skills za kufanya content. Ujue namna ya ku create ideas, ujue namna ya ku repurpose idea, ujue namna ya kuifanya idea ikatoa idea nyingine ikatoa na idea nyingine. Lakini pia after this class I'm expecting na wewe pia utakuwa comfortable in front of the camera na utakuwa comfortable kuinadi biashara yako because Nataka kwenye darasa hili ujue strong reasons kwa nini unabidi uifanyie nguvu biashara yako ili ifanye vizuri. Yeah, and yes, kwenye darasa pia nataka ujenge kitu kinaitwa emotional intelligence, lakini pia nataka ujue your own unique upekee wako, uweze kufanya storytelling, uweze kumaster emotional intelligence, lakini pia uwe umetengeneza multiple skills ili kuisaidia biashara yako ikue, lakini pia nataka uweze kujua umuhimu wa kunetwork ili kuweza kukua kwenye biashara yako. Lakini pia nataka kwenye darasa hili ukimaliza uwe umepata experience kubwa, unaweza kuinnovate ideas, unaweza kuzalisha ma idea nyingi nyingi. Ila kwenye darasa hili pia nataka baada ya darasa uwe umeweza kuelewa digital landscape, ukubwa wa digital. Digital haijaishia kwenye Instagram, digital imeenda TikTok, imeenda Facebook, imeenda YouTube, imeenda X, imeenda kwenye mitandao mingi sana, lakini Tanzania tuna focus on Instagram peke yake. For instance, Tanzania tuna focus only on Instagram and TikTok, and yet number one platform Tanzania ni Facebook. Kwa nini utumii Facebook? Ah, wateja wake kule hawana hela. Swali, kama hawana hela, why wako milioni 18, Instagram wako milioni 7? Ni kwa sababu wewe hujajua namna ya kuwavet wateja ni wapi na wapi sio wateja. So after this class nataka uwe umeelewa that landscape ya digital ili uweze na wewe kuitumia vizuri kwenye biashara yako. Lakini pia after this class I'm sure kila mmoja ataweza ku close sales na kudouble mauzo yake kutokana na activity ambazo tutakuwa tunazifanya. So after saying all that, kuna mtu ana swali hapa? Nilikuwa nafanya intro ya class guys, so get comfortable. This is how we're going to tunaenda kustudy and tutakuwa tunafanya session 1 hour, ambayo kwenye hiyo session tutakuwa tuna piga topic husika, tutapeana assignment tutaifanya, utasubmit the other day and huwa assignment zetu sasa tutaki zivuke siku 2. Assignment ya leo unaifanya kesho and then hivyo, yani ili kila siku uwe na kitu cha kufanya. And nitakwambia kwa nini. So liko swali so far? Zungumza jamani, jamani, usiogope, get comfortable. So the plan na ratiba ni kwamba leo tufanye introduction peke yake. Kama ndio hivyo basi introduction imeisha, kwa sababu nyinyi hamtaki kuparticipate. Leo tulikuwa tunafanya introduction peke yake. So with that means introduction imeisha. Nyinyi hamtaki kuzungumza. Yeah, so far application ambayo tunataka ni ChatGPT, tunataka application ya Canva kama unayo, CapCut, Google Meet ambayo tayari usha download, lakini pia tunataka application ya, kunazo zingine mbili extra. Moja inaitwa, let me check. Moja inaitwa CapCut, Canva, Google Meet. Alafu kuna application nyingine inaitwa, sio niliwaandikia zote, Pexels, P E X E L S, P E X E L S ni application tutaitumia baadaye, nitawaambia ina purpose gani. Lakini pia tunataka tuwe tuna application nyingine inaitwa, yeah, opo zile application zote tunazo, si ndio eh? Zote tunazo eh?
Hiyo application ya sasa hivi ulioitaja umesema inaitwaje?
Pexel, P E X E L.
Ah, sawa. Pixel.
Pixel. Lakini kuna ingine pia inatakiwa download, inaitwa wait, inaitwa ya. Inaitwa application waga ni nyingi, ndio maana tunachaguaga chache ambazo tunaweza tukazitumia, zinakuwa nyingi sana. Na ndio maana hata kwenye biashara tunashauri ufanye biashara usichanganywe na watu, regardless watu wanakuambia nini, don't get confused. Watakujazia vitu vingi, utashinda kuvitumia vyote. Okay, hii ingine inaitwa ile ambayo unaandikia bei vitu juu inaitwaje? Nitashare kwenye group, lakini ni muhimu nayo kuwa nayo ni muhimu. Na kwa hiyo nitashare kwenye group as well ili muweze kuitumia na hiyo application as well. Lakini so far so good, hizi mlizonazo we can start with them and I'd love kama tungezungumza kidogo, msiogope jamani, sema kitu, you have anything in comment, anything please. Leo ni just introduction guys, tutaanza intensive kesho. Dionis au Dionis?
Ndio miss.
Dionis.
Mwalimu, nilikuwa nauliza sasa tukapata hii nani hii review ya hii session hata kama ni baadaye tuko tunakaa tunarudia.
Yes, inarekodiwa na baada ya kurekodiwa itauploadiwa, alafu utatumiwa link, utakuwa nayo ni ya kwako anytime you watch it. Session zetu zote zinakuwa zina video kwa ajili ya kukusaidia kwa ajili ya kureview. Yes, kwa hiyo itakuwa.
Okay, asante mwalimu Farid.
Yes, anything else guys? Anything?
Kitu kidogo.
Basi mimi niwaache leo. Kesho by 3 kamili sasa tunaanza topic yetu ya kwanza ambayo ni lead generation. Tutachambua zaidi what lead generation is. Lead generation ni topic ambayo inahusu namna gani mfanyabiashara mpya mchanga au mkubwa anaweza akajijengea traffic yake, watu wake, ili baadaye awauzie. Kila mfanyabiashara anaamini kwamba nikifungua akaunti mtandaoni niwauzie hapo hapo. You're wrong. Hauwezi ukafungua akaunti mtandaoni ukaanza kuuza hapo hapo. So kuna process hizo tatu: kugenerate leads, kuinurture lead yako, alafu kwenda kuiconvert. Kwa hiyo tunataka tufundishane namna gani tunaweza tukajenga traffic yetu then ukaiuzia. Kingine nataka baada ya darasa hili uweke nguvu yako sana kwenye kufanya content marketing. Kwa nini nikwambie kitu? Wafanyabiashara wengi sana wanaamini kwamba ukiwa na hela, lipa hata wasanii, lipa matangazo, pate zako, utakuwa tu utajulikana. But in the long run hiyo biashara yako itasahaulika sana. Itasahaulika kwa sababu haujajenga, haujakamata mioyo ya watu. Hujashika mioyo ya watu, haujakaa mioyoni kwa watu, kwa wanakusahau haraka. The best way is through content marketing, watu wana connect na wewe. Waki connect na wewe, they will never forget you. Hepi, umenyosha mkono uka cancel.
Mwalimu, yani mimi nilikuwa nataka ni kuambie, yani hapo unavyoelezea unabezi sana kama unabezi sana biashara za mtandaoni.
Okay.
Sasa yani kwa mfano sasa mtu umefungua labda duka la mangi, duka la mangi sana sana unakuwa unabezi sana na watu wa mtaani tu hapa.
Yes.
Sasa naona yani unabezi sana mtandaoni, yani zile biashara za mtandaoni.
Haina shida. Unajua, ninapozungumza kuhusu lead generation ni kwa sababu tu ina sound kama ni ya mtandaoni, lakini tunapozungumza kuhusu biashara tunazungumza kuhusu upana mkubwa. Every business regardless iko mtandaoni au iko offline, Lazima ipite katika step tatu. Ukifungua lile duka lako, mfano umefungua duka la mangi mtaani, hauwezi ukasema sasa nishafungua njooni mnunue. No, ni lazima uwe na kitu ambacho ni more competitive kwenye soko zaidi ya watu wengine. Kitu kimoja ambacho unatakiwa ujifunze ni kwamba kila mteja unayemtaka kumpata ana mtu anamhudumia. Yaani ukitaka mtu anunue shati lako, kuna mtu anamuuzia shati. Ukitaka mtu awe anakuja kufanya stock ya vyakula kwako, kuna sehemu anafanyaga stock. Ni nini ambacho kitamfanya sasa aache kuchukua stock kule au anachukua kwako? Lazima uwe na ile competitive advantage. Sasa hiyo step yote happy ni lazima ipite katika hiyo generation process, lead generation. Yaani namna gani sasa naanza kutengeneza watu wangu ambao at least wataanza kuja kununua kwangu. Sasa ndo kuna step pale, kuna vitu vya kufanya pale. Kwa hiyo normally Happy huwa anafundisha totally kwenye mitandao kwa sababu mtandao unakuwa ni the simplest way kutangaza biashara yako, lakini kwa pia ni cheapest way kutangaza biashara, lakini pia inakuwa ni sehemu rahisi ya watu kufanya mazoezi ya kuinadi biashara yao. And nikwambie tu ukweli, hakuna biashara ambayo haifiti mtandaoni sasa hivi. Any business inafiti mtandaoni. You just have to come front, alafu uko unasema vile vitu. Unajua, kwa sababu ukiwa mtaani umefungua duka lako, huwezi ukasimama nje ya duka lako ukasema guys, mkiwa mnakuja kununua nitakuwa nawapa, huwezi. Kwa hiyo only the place you say ni through social media platform, kwa sababu takwimu zinasema hivi, kila Mtanzania mmoja anatumia walau masaa 7 kila siku kwenye mtandao, masaa 7. So within that 7 hours anazotumia, make sure akutane na kitu chako kule ndani umekisema. Yaani make sure lazima akutane nacho, akute umesema kuhusu bidhaa, akute umesema kuhusu delivery, akute umepost kuhusu unavyohudumia wateja wako. Anavyoona lazima aulize hii iko wapi? Na mimi napenda sana biashara za tofauti zinapoingia mtandaoni, zinawaaminisha wale ambao hawaamini. Mimi natamani hata mtu muuza karanga mtaani aingie. Kuna mwanafunzi tulimfundisha anaitwa Dada Karanga, sio Dada Korosho, yuko Mwenge anauza karanga. Ukipita tu barabarani, nikamwambia ingia mtandaoni, anafanya vizuri. And natamani biashara nyingi ziingie. Sio mimi nauza samaki nachukua kule feri, njoo ingia mtandaoni. Mimi na duka la mangi, ingia mtandaoni. Na kamini supermarket, ingia mtandaoni, kwa sababu mtandaoni ndo watu wanaona. Inakuwa vizuri sana mteja akiwa anajua nataka sukari nitanunua labda kwa Noela, kuliko aseme nataka sukari nikanunue wapi? Hamna duka unalojua. I make sense. Kwa hiyo hakikisha wanakujua na wanakuona, ile kati anafikiria kutaka sukari anakuweka option 1, sio nipite pale kwa Noela au kule tu kwa mbali, ngoja nipite huko, lakini amesha kuprioritize number one, na the only way anaweza kuprioritize ni kwa kukujua na kuamini kwamba wewe uko pale na nitakuwa napata bidhaa anytime I want it. So that's the idea. Kwa hiyo happy tutafundishana kwenye mtandao na offline, lakini mtandao is the easiest and the cheapest kufanya matangazo na kunadi biashara yako, kwa sababu watu wengi wana spend a lot of time there. Kwa hiyo ni rahisi kuuza regardless, hata kama una duka lako huko Mbeya huko Lamangi tu, ingia mtandaoni, trust me it add more value na inafanya watu wengi wana interact na wewe na kuamini. So far kwangu kuna swali lingine? Swali la Happy zuri limekuwa. Kuna swali lingine? Hakuna. Basi mpumzike. Notebook yako, I hope notebook yako nayo, kalamu yako nayo. Kesho you take notes, alafu nitakupeni assignment mtazifanya sote. Wote kesho tutatumia mtandao, wote kesho tutafungua akaunti mtandaoni and wote kesho tutafanya assignment, but leo is just an introduction. So na mimi niwashukuru sana kwa kuwa hapa, nawashukuru sana kwa kuja kwenye darasa letu, kuitikia wito na kutaka kujifunza na kutuamini sisi ni sehemu sahihi ya kujifunza. Kwa hiyo thank you very much guys kwa kuwa hapa. I hope nitadeliver kile ambacho mmeexpect kukipata. Anything so far, nitaruhusu maoni, naruhusu ushauri, naruhusu to interact. We are one, we are learning, all learning. Kwa hiyo I hope kila mtu atakuwa flexible kusema au kushare maoni yake au kuuliza swali alilonalo. Usiondoke kwenye darasa hili kama hujauliza maswali, uliza yote. Hakikisha una spend lako vizuri, uliza maswali yote, uliza yote. Ukikosa swali niulize tu, una urefu kiasi gani wewe kaka? Sara, niambie.
Sara, unmute, bonyeza hichi cha mic hapa chini, ukiunmute unaweza kuzungumza. Haya, kama hakuna swali basi niwatakie usiku mwema guys. Kesho by 3 kamili tutaanza. Kesho kutakuwa na introduction tena ya darasa, tukoje kwa kubonyeza, tutaanza straight up kwenye topic yetu, sawa eh?
Sawa mwalimu.
Haya, alam tick. Grupu letu lile la WhatsApp ruksa kuinteract, but acheni kusema kwanza tutambulishane, tambulishane. Trust me, ngoja niwafundishe kitu kimoja before sijaondoka. Ah, kunaga mtu mnakutana naye first time ukamwambia jamani tufollowiane. Kuna ile notion mnayo tufollowiane, watu hawakufollow. Kaa kwanza kwenye darasa tuone value. Tukishaona value, ukiniambia follow nitakufollow. So nimwambia siri, kuna ile tabia tufollowiane. Tena tumekutana ni kufollow sikujui. Kwa hiyo let's take your time, get to know each other, hold your horse, relax, alafu then later sasa tuta follow each other. Mwema guys.